Wazee wa kupindua meza, mpo? Mmeamka? Niliwaambia nyie, Simba hamna timu, kuna kikundi cha masela. Haya, kiko wapi? Okay, haya turudi kwenye mpira wenyewe. Hivi jamani, kilichowakuta Yanga hivi ndio imeisha kweli ile? Mbona kama mimi sijaamini yani. Timu ina deserve kushinda ni Yanga. Hivi mashabiki wa Yanga na uongozi hamwezi kufanya kitu matokeo yakatenguka jamani. Mimi sikufichi. Matokeo ya Yanga jana yameninyima usingizi. Jana sijalala. Mnaona sura yangu ilivyovimba na macho yalivyo mekundu. Jana sijapata usingizi kabisa. Sijawahi kuumia kwenye mpira kama matokeo aliyopata Yanga jana. Yameniumiza jamani, niwe mkweli. Huu ni uonezi. VAR vile. Hivi ile ilikuwa VAR au ARV? VAR gani? Hata macho yangu mimi yanaona goli kabisa lile jamani. Hebu wananchi, angalieni hata utaratibu wa kufanya matokeo yatenguliwe, ile ni haki yenu kabisa. Yani Yanga ana deserve kabisa kwenda nusu fainali. Na ndio maana hata Mamelodi jana ukiangalia aina ushangiliaji wao ulikuwa ni mdogo, unaona kabisa wameshinda kwa dhuluma. La haula.
Shabiki huyu wa Simba Sports Club Mchome Mapovu ameweza pia kuonyesha namna pekee ambavyo ameweza kuguswa na matokeo ambayo yameweza kuwaumiza wanayanga. Yeye anasema nachojua Yanga kashinda, na pia ameweza kuwataki kama ulivyoona Simba Sports Club kwamba ni kikundi cha wahuni na sio timu. Nini maoni yako baada ya taarifa hii? Tuandikie upande wa comment, mtu wangu, kile ambacho pengine unaweza ukakizungumza kuhusu povu hili la Mchome kuiponda Simba na huku akiwa anamwaga sifa kwa klabu ya Dar es Salaam Young African, na hii ni baada ya kunyimwa goli la penalty la wazi kabisa ambalo limegusa hisia za Watanzania na wadau wa soka wengi sana. Tuandikie kwenye upande wa comment. Hii ni Mashuishui TV, the brand of Africa.